Haya nimependa niyaseme, lakini nukta ya mwisho, nadhani hapa wapo wauza nazi wenzangu, mimi muuza nazi, hebu tujioshe mikono juu wauza nazi. Wafanya biashara tuna kawaida kipindi cha Ramadhani eti twaona ni mwezi wa kutafuta pesa. La, ni mwezi wa kutafuta thawabu. Shusheni bei za nazi hizo mara moja, ndio maagizo yenyewe haya. Sukari mlizozificha zitoeni, mziuze. Basi hata muogo upanda bei. Muogo huwa kutoka hapa Mkuranga umezidi nini? Shusha bei. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yuridu Allahu bikumul wala yuridu. Wewe kwa unafanya uzito ndani ya Ramadhani. Ramadhani si mwezi wa kutafuta pesa bwana. Ramadhani ni mwezi wa kutafuta thawabu. Tafuta thawabu nyingi kabisa. Katika hadithi ya Ubada bin Samit, sasa nadhani naikumbuka. Tizama anavyosema Mtume swalla sallam, atakum ramadhanu shahru baraka yakshakumullahu fihi fayunzilu rahma wa yakhutu alkhataya wa yastajibu du'a wa yubahi bikum malaikatahu fa'arullaha min anfusikum khaira fa inna ash-shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi. Maneno ya Mtume, imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka, mwezi wa hapo, piga mstari chini, baraka. Siku zingine zote hazina baraka, ila ubarikiwe na mwenye baraka zake, kama ni shekhe wali. Lakini sisi siku, watu tuna kila kitu sasa hivi, tumekosa baraka. Ilmu tunazo, lakini zimebarikiwa. Mali tunazo, zina baraka. Watoto tunao, wana baraka. Nafasi tunazo, zimebarikiwa. Wenyewe waliotangulia hawakuwa na vingi kama tulivyokuwa nao sisi, walikuwa na vitu vichache, lakini walikuwa na wingi wa baraka kwa sababu ya takwa zao. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu wa adhaqnahum bima kanu mpaka mwisho aya inasema baraka. Unajikuta una watoto 12 sawa sawa na paka, watoto wote nyau, umekosa baraka. Una ilmu, umesoma jamia zote, umeanza kusoma madarisi ahalia hizi Shamsia, sijui umesoma na Najahi kule Mambrui, sijui umesoma Riyadh Lamu, kisha ukapata bakti ukaenda Misri, ukarudi na ilmu keche keche zinamwagika, lakini unapita mbele za watu watatu tu hawakuoni, huonekani, unachokisema kisikiki. Ukija baada ya kusema watu radhina bil amini, amekuja Sheikh Saidi wafurahi, wakikuona wewe oh, fanaudhu billahi min dhalik, chuma kinakuja hicho, sijui itakuwaje hapa. Na wapo watu wa hivyo wamekosa baraka. Ramadhani ni mwezi wa baraka kuanzia sekunde ya mwanzo mpaka ya mwisho, na ndio maana pamoja na woga mliokuwa nao huo kwamba Ramadhani inakuja itakuwaje, maana kuna watu washakuwa na woga sasa hivi kama sijui kinakuja kimbunga, hey, Ramadhani inakuja itakuwaje? Majumbani watu wasikilizani, itakuwaje bwana? Ramadhani shahru baraka, Ramadhani mwezi wa baraka. Na ndio maana nyote mliokuwepo hapa mtakula, mtakunywa, mtavaa na pesa mtapata kwa sababu ya baraka za Ramadhani. Wala usiwe na wasiwasi, wala usifikirie sasa hivi itakuwaje. Leo mimi nimepokea message moja katika simu yangu ya Tigo, ananiambia Sheikh Walidi, sina wasiwasi, mimi kwa kufunga I'm so strong, na nguvu sana. Tatizo futari, nitafanyaje mimi kufunga? Naweza, lakini nafuturu nini? Hajui kama Ramadhani ni shahru baraka. Nyote mtakula, nyote tena, vipopoo, vibibi, samaki, papa, yote mtakula na hela mtakuwa nazo mifukoni. Na kama unataka kufanya mambo basi kabisa, ukipata pesa nunua kabisa kiwanja, lakini ukisema nitaziweka mpaka nje ya Ramadhani, baraka hakuna kule. Utashangaa una milioni 1 lakini kutoka hapa mpaka Magomeni imekwisha, haina kitu. Mwenyezi Mungu atubariki kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuingieni katika Ramadhani, Ramadhani ambayo itatunufaisha tupate thawabu, na wala sio ile Ramadhani ya kupata mapesa.
Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.